Yuko Mefiboshethi, lakini yuko mahali pabaya. Sauti inakutafuta wewe, kwa sababu unastahili mema ya Bwana, unastahili afya wewe, sema amina. Unastahili kuwa mfanyabiashara mkubwa, mema. Bwana anakutafuta, anamtafuta mtu, anataka mfanyie mema. Huyo yuko wapi? Wakaambiwa ya kwamba yuko Lo-Debar, amewekwa huko. Bwana asifiwe sana. Wewe sio mtu wa kukaa Lo-Debar. Lo-Debar sio mahali pako. Lo-Debar sio makao yako. Makao yako wewe ni ikulu, sema amina. Makao yako wewe ni ikulu, sema amina. Makao yako ni kwenye uwepo wa Bwana, sema amina. Makao yako ni kwenye mafanikio, sema amina. Makao yako ni kwenye ustawi, sema amina. Lo-Debar sio kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema yuko wapi? Unajua watu wengi wanatafutwa na Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Wanatafutwa. Watu wanatafutwa. Wewe unaweza kusema mchungaji, mbona mimi nipo tu Mungu ananitafuta? Hivi wewe unawazaga nini? Unawazaga kushindwa tu. Watumishi wanasema ya kwamba utafanikiwa. Unasema mimi nifanikiwe? Nyumbani kwetu kuna nani aliyefanikiwa? Wanasema mimi utakuwa bilionea. Unasema ni wapi? Nyumbani kwetu. Wapi nyumbani kwetu? Kuna nani alishawahi kuwa bilionea? Kama hakuna bilionea nyumbani kwenu, wewe ni wa kwanza utakuwa bilionea. Je, unaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya? Kanisa, tunaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya. Katikati yetu akainuka mabilionea, Bwana anaweza kufanya. Katikati yetu akainuka mitume wakubwa, Bwana anaweza kufanya. Katikati yetu akainuka manabii, Bwana anaweza kufanya. Je, mnaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya? Kufanya chemchemi za uzima kwa kanisa la maelfu, Bwana anaweza kufanya. Nasema anaweza. Bwana anaweza kufanya. Nasema Bwana anaweza. Tunaamini Bwana anaweza kufanya. Mwaka huu 2025 Bwana anakwenda kufanya. Anaweza, anaweza. Tunaamini anaweza. Maana anakwenda kututoa Lo-Debar. Lo-Debar sio makao yetu. Makao yetu sisi ni ikulu. Maana sisi ni ukuhani wa kifalme. Rando ya Basaka. Bwana anaweza kufanya. Kanisa, Bwana anaweza kufanya. Ndio Mtakatifu anatafuta. Anasema yuko wapi huyo? Yuko wapi namtafuta? Anasema yuko wapi Mefiboshethi? Mefiboshethi yuko wapi? Ngoja nikwambie kidogo. Huyo Mefiboshethi yuko Lo-Debari, lakini ni mlemavu wa miguu. Miguu yote miwili imefanya nini? Imevunjika. Yaani yuko Lo-Debari halafu ana miguu. Wewe unafikiri hii ni hali gani? Nataka nikwambie, hata kama una hali mbaya namna gani, maadamu wewe ni mwana wa mfalme, Ara, Bwana anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulipata mimba na mimba ikakutoa kanisani, nasema ni wakati wako wa kuondoa ufahamu wako ya kwamba ulipata mimba na ukazaa. Maadamu uko mahali hapa, umetolewa Lo-Debar na umerudishwa ikulu. Haleluya, haleluya. Hata kama ulivunjika miguu, kuna watu wamevunjika miguu, watu wamevunjika, wako Lo-Debar na wamevunjika miguu kama Mefiboshethi, hawawezi kutembea, wanabebwa tu, ni walemavu, hawajiwezi, lakini bado ni watoto wa ufalme. Bwana asifiwe sana. Sema mimi ni mtoto wa ufalme, hata kama nimevunjika miguu, bado mimi ni mtoto wa ufalme. Unajua Daudi alimtafuta Mefiboshethi. Mungu ndiye aliyemsababisha mtafute. Nasema hapa watu mtaanza kutafutwa. Nasema mtaanza kutafutwa.
Kwa ajili ya mabiashara makubwa, maana leo neema ya Bwana inakwenda kudhihirika kwako, na Bwana anakwenda kukutoa, anakwenda kukutoa huko Lo-Debari. Watu watatafutwa mwaka huu. Nasema na watu hapa, watu watatafutwa mwaka huu kama Mefiboshethi alivyotafutwa. Nasema mwaka huu utatafutwa kama Mefiboshethi alivyotafutwa. Nasema mwaka huu utatafutwa kama Mefiboshethi alivyotafutwa. Hautatafuta watu, bali watu watakutafuta. Nasema utatafutwa. Sema mwaka huu nitatafutwa. Mwaka huu nitatafutwa. Hebu simama, sema mwaka huu nitatafutwa. Mwaka huu nitatafutwa. Nilikuwa ninatafuta wachumba ili wanioe, lakini mwaka huu utatafutwa mwanangu. Mwanangu, mwaka huu utatafutwa. Hautaangaza angaza macho, watakutafuta wenyewe. Watasema yuko wapi huyo? Watasema yuko wapi? Hebu kaa rando ya basika. Sema mwaka huu nitatafutwa kama Mefiboshethi alivyotafutwa. Nina furaha sana moyoni kwa sababu mwaka huu mimi nitatafutwa. Nasema nitatafutwa. Nasema mabinti zangu ambao mnataka kuolewa, mwaka huu mtatafutwa. Mwaka huu utatafutwa. Sema naamini mwaka huu utatafutwa. Mwaka huu utatafutwa. Alitafutwa Mefiboshethi. Na Daudi akasema yuko wapi? Wakasema yuko huko nyumbani kwa Makiri, mahali panapoitwa Lo-Debari. Hata jina lenyewe nasema Lo-Debari ni mahali ambapo watu wanajiona hawana thamani. Niambie kwa nini mchungaji? Kwa sababu Mefiboshethi alipopelekwa nyumbani kwa mfalme akasema mimi ni mbwa. Watu walioko Lo-Debari huwa hawajithamini, wanajiona hawafai, wanajiona hawastahili. Wako Lo-Debari. Halafu unajua mbaya zaidi, sema mimi ni mbwa. Afadhali angekuwa mbwa hai, maana mbwa hai anabweka, mbwa hai anakimbia, lakini akasema mimi ni mbwa mfu. Jamani, inawezekana unajisikia hiyo hali ndani ya moyo wako. Ninapozungumza neno la Bwana unasema haifai. Mimi mwenyewe kwanza nilizaa ndo nikajirudisha kanisani. Mimi mwenyewe kwanza si nilifanya hivi ndo nikafanya hivi. Hilo neno mimi halinihusu. Mimi ni mbwa. Tena sio mbwa wa kawaida, ni mbwa aliyokufa. Kama umekufa mbona bado unatembea? Mwambie jirani yako, kama umekufa mbona bado umetembea? Hata kama unajiona mbwa, hasa usiseme mbwa waliokufa. Kama umekufa mbona umetembea? Mbwa waliokufa hawatembei. Angalau unatembea basi wewe ni mbwa aliye hai. Funga mkono wako. Funga mkono wako. Hawa watu hawajithamini, wanajiona wao hawafai. Madamu umeokoka, hata kama ulianguka dhambini ukaamua kurudi, bado wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kujihukumu. Kama umerudi kanisani, kaa kwa utulivu. Ujue Bwana amekutoa Lo-Debari, amekurudisha ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema yuko wapi huyo? Akatuma watu wakamuondoe Lo-Debari. Akatuma watu wakamuondoe Mefiboshethi Lo-Debari. Tunatangaza turn around. Natangaza turn around. Natangaza turn around. Natangaza turn around. Kwenye maisha yako turn around. Kwenye biashara zako turn around. Kwenye miradi yako turn around. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia mstari pale. Akatuma watu wakamuondoe huko Lo-Debari. Unaondolewa mwanangu. Hiyo inaitwa turn around. Mabadiliko chanya, mageuzi. Yaani Bwana anakuondoa huko. Na watakuuliza majirani zako kama wale waliokuwa walimuona yule mtu aliyekuwa muombaji yule, wakasema ni yule yule au ni mwingine. Nataka nikwambie mwaka huu 2025 watauliza ni yule yule au ni mwingine.
Halafu wewe utawajibu, utasema ni yule yule Mama Prisca mliokuwa mnamjua, lakini sasa Bwana amenitoa Lo-Debar. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Je, mnaamini kwamba Bwana anaweza kufanya hivyo? Mnaamini kwamba Bwana anaweza kufanya hivyo? Amini mabadiliko mwaka huu. Tunaomba mabadiliko. Tunaomba mageuzi. Kila mtu aseme mageuzi. Kila mtu aseme mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie watu watashangaa. Wewe usiangalie kwa mambo yanakwendaje. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwaka huu unataka kwenda Dubai, unakwenda Dubai. Kama mwaka huu unataka kwenda China, unakwenda China. Kama mwaka huu unataka kuolewa, utaolewa. Yaani kirahisi, simple like this. Hallelujah! Ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Kila neno la Bwana lazima litimilize kila alichosema, na kama haliwezi likarudi bure. Neno la Bwana haliwezi kurudi bure. Kama hujawahi kukamata neno leo, kamata neno. Na neno lenyewe hivi ni kwamba Bwana anakutoa Lo-Debar. Nasema Bwana anakutoa Lo-Debar. Nasema Bwana anakutoa Lo-Debar. Hallelujah! Yaani unapotembea wewe tembea tu. Hata kukutana na mambo magumu, ujue hiyo ni safari ya kutoka Lo-Debar kuelekea Ikulu. Hallelujah! Yaani upitao kukutana na changamoto, ujue unaelekea Ikulu mwanangu. Unaelekea Ikulu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma watu wakamtoe Lo-Debar. Wakambeba Mefiboshethi. Akapelekwa kwa Daudi. Alipofika kwa Daudi, akasema, Daudi akamwambia hivi, unajua, sema urejesho. Sema urejesho. Sema urejesho. Alipofika tu kwa Daudi, Daudi akamwambia kwamba mashamba yote ya baba yako ninakurudishia. Mashamba yote ya baba yako ninakurudishia. Na mimi natangaza ya kwamba mwaka huu kila kilicho mali yako lazima urudishiwe. Nasema utarudishiwa. Kila kilicho chako utarudishiwa. Kila ambacho Mungu alikupa ni chako utarudishiwa. Kila kipawa chako kilichoibiwa utarudishiwa. Mali zako zilizoibiwa utarudishiwa. Mafanikio yako uliyoibiwa utarudishiwa. Nasema natangaza urejesho. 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 Akasema kwanza na kurejeshea mashamba, mali za baba yako ambazo nilizichukua na kurejeshea. Chukua mali za baba. Ndio tunasema urejesho. Yaani sio wewe wa kwanza kupata urejesho. Sio wewe wa kwanza kurudishiwa vitu vyako. Hata Mefiboshethi vitu vyake vilichukuliwa. Kuna watu wamechukuliwa vitu vyao hapa. Watu wamechukuliwa vitu vyao, haijalishi umechukuliwaje. Lakini mwaka huu 2025 unarejeshewa. Je, unaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya? Unaamini ya kwamba Bwana anaweza kufanya? Hapo ulipo sio ulipotakiwa kuwa kanisa. Wewe ni mtu wa viwango vingine. Kihuduma wewe ni mtu wa viwango vingine. Hao wengine hapa ungekuwa umeshinuka kibiashara katika viwango vya juu sana. Hapa tungetaja mamilionea na mabilionea. Hapa tungetaja mitume na manabii, watu wakubwa ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Lakini vipo vitu umeibiwa. Haijalishi umechukuliwa kwa namna gani. Haijalishi labda ibilisi amevichukua. Lakini leo mimi nataka kutangaza ya kwamba mwaka huu 2025 unarejeshewa. Hata Bwana mwenyewe alisema katika Yoeli 2:27 ya kwamba hata kama vimeharibiwa, Akasema nitawarejeshea, akasema nitawarudishia miaka yenu iliyoliwa na nzige na madumadu na parale, na nitawarejeshea. Ngoja nisome hapa kidogo. Andaria basakantariaba randoriabasika rakantari ni Yoeli. Kama umepata unaweza kusoma. Randoriabasika ni Yoeli 2:27. Rando akasema nitawalipa. Mwaka huu unalipwa mwanangu, haleluya. Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu. Oh! Ayayayayayaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anasema, alafu ngoja nisome mpaka mwisho. Yaani hapa huyo Mungu mwenyewe ameachilia. Anasema nanyi, anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakuwa na chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. Mwaka huu hautatayari kamwe. Mwaka huu hautatayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Bwana asifiwe. Kanisa, tusikilizeni. Mungu anasema hatutatahayari kamwe. Hapa alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, na yeye mwenyewe ndio aliachilia nzige, yeye mwenyewe aliachilia parale, yeye mwenyewe ndiye aliachilia tunutu, aliachilia wale madumadu. Lakini baadaye akasema, nchi shangilia, kwa sababu ninawajilia ile miaka iliyoliwa na nzige, ile miaka iliyoliwa na parale, ile miaka iliyoliwa na tunutu, ile miaka iliyoliwa na madumadu, Bwana anasema anakwenda kukulipa. Unalipa mwanangu. Usiseme nimepoteza. Usiseme nimepoteza. Hautapoteza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Bwana anasema anakulipa, anakulipa. Anakulipa, anakulipa. Unalipa, unalipa mwanangu. Kama ulipoteza fedha yako ya miaka 10, Bwana anasema anakulipa. Anasema anakulipa. Kama alikuchelewesha miaka 15, Bwana anasema anakulipa. Unalipa mwanangu. Bwana asifiwe sana. Umetengeneza hasara ya shilingi ngapi? Umetengeneza hasara ya shilingi ngapi? Kama umetengeneza hasara ya milioni 10, Bwana anasema anakulipa. Anakulipa kabisa. Kama iko nguvu iliachiliwa kwako, ikaharibu biashara yako, ikaharibu mali zako, ikaharibu watoto wako, ikaharibu familia yako, ikaharibu shamba lako. Oh, Bwana unanilipa. Bwana unanilipa. Sema Bwana unanilipa. Bwana umesema unanilipa. Wewe amini tu mwenyewe. Bwana amesema anakulipa. Anakurudishia. Anakurudishia. Atakurudishia miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na parale, miaka iliyoliwa na madumadu. Bwana anakurudishia. Kama unaamini punga mkono wako. Mpendwa, hiyo ni self service. Ni kiasi cha wewe mwenyewe tu kupokea. Yaani pokea tu wewe mwenyewe. Halafu tembea. Hapo unamwambia Bwana, umesema utanilipa. Aliwaambia wanasema mimi nitawalipa hiyo miaka yote mlioipoteza. Oh, oh, oh. Nasema miaka iliyoliwa na madumadu, Bwana anasema atailipa. Bwana anasema atailipa. Miaka iliyoliwa na nzige, Bwana anasema atailipa. Miaka iliyoliwa na parale, Bwana anasema anatulipa. Miaka tuliyopoteza, Bwana anasema Rakantariabashika randoriabakuriaba randoriabashika. Anasema nchi shangilia, anasema nchi shangilia, nchi shangilia, nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Kutakuwa na mvua, kutakuwa na mvua za masika, kutakuwa na mvua za vuli, maana Bwana analeta marejesho. Bwana analeta, anaturudishia. Kirandoriabashika. Hata kama ulitengeneza hasara, Bwana anasema anakurudishia. Sikiliza, Mefibosheti alipoletwa pale akaambiwa nakurudishia mashamba ya baba yako, halafu wewe mwenyewe Mefibosheti utakaa kwenye meza ya mfalme pale. Utakuwa unafanya nini? Unakula mahanjumati pale, unakula pizza, hata kama hujawahi kula pizza, unakula matunda, unakaa kwenye meza yenye vitu 7, vitu 8. Hata kama wewe una mawazo haya kwa sababu uko Lo-debari, lakini nasema Bwana anakutoa Lo-debari na anakuleta kwenye meza yako ya kifalme. Hapo ikulu ndio mahali pako, hapo kwenye mahanjumati ndio mahali pako. Na hiyo tunatangaza ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa maongezeko, ni mwaka wa maongezeko, ni mwaka wa maongezeko. Hata kama unakulaga nyama kwa jirani tu, mwaka huu ni mwaka wako wa kula nyama nyumbani kwako. Maana Yesu asifiwe sana. Mchungaji anagawa nyama hapa, lakini huu ni utabiri ya kwamba wale ambao hawalagi nyama nyumbani kwao mwaka huu wataanza kula nyama. Haleluya! Tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba huu ni mwaka wa utele. Nasema huu ni mwaka wa utele, sema amina. Huu ni mwaka wa utele, sema amina. Ni mwaka wa maongezeko, sema amina. Tutakaa mezani pa mfalme, sema amina. Ngoja, Mefibosheti pale mezani kwa mfalme palikuwa ni pa kwake pale, palikuwa ndo nyumbani kwake pale. Yeye akapelekwa Lo-debari, anaenda kuishi kwa shida kule, wakati alitakiwa akae pale kwenye meza ya mfalme, kwenye mboga saba. Vijana wanasema, mchungaji anasema nyama zote ziko pale za wanyama unaowajua, aina zote za nafaka ziko pale, yani matunda ya aina zote yako pale. Pale ndio stahili yako, pale ndio stahili ya nani? Ya Mefibosheti. Akaletwa pale, akakaa pale, akawa anakula pale. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako. Randoria basaka rakantariaba rendoria basaka moraba rakantariaba randoria basaka mo rendoria masika rakantariaba. Mwaka wa 25 atangaza kwako, hilo ndilo Bwana aliloniambia ya kwamba anakutoa Lo-debari. Bwana anakutoa Lo-debari, Bwana anakutoa Lo-debari, Bwana anakurejeshea ulivyopoteza, na Bwana ametangaza maongezeko. Randoria basi, mama kwa miguu yako. Rendoria masakantaria.
Shakantana ramakosiketerebeka. Hebu nena kwa lugha dakika mbili tatu. Roho wa Mungu anapita akiwa mtumishi wa Mungu anaendelea kunena neno la Mungu. Nikaona katika ulimwengu wa roho miaka mitatu iliyopita umedhulumiwa pesa nyingi na mpaka leo pesa yako haijarudi. Roho wa Mungu anasema moyoni mwangu kutakuwa na urejesho. Oh yes, urejesho. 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 Chochote ulichodhulumiwa, chochote ulichoibiwa, Bwana anakurejeshea. Believe it, Bwana anakurejeshea. Believe it, Bwana anakurejeshea. Bwana anakurejeshea. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 9 Sijajua ni mwaka gani liko jambo lilotendewa likavunja moyo wako, ukatamani hata kama ungelikufa, lakini Bwana anafanya urejesho. Believe it. Bwana anafanya ni urejesho, ni urejesho kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa mauti ya Yesu ya msalaba.
Kuriabo, Randoriabo, Rendoriabo, Sakabarandariabo, Randoriabo, Kuriabo, Rendoriabo, Sakataraba, Rendoriabo, Santariaba, Kyondariaba, Shantarabo, Rendoriabo, Kantariaba, Randoriabo, Sakantariaba, Kyondariabo,
Unapewa urejesho, unapewa urejesho. Unaweza kuja madhabahuni if you want to claim any restoration, labda kwenye familia, labda kwenye shughuli zako. Just come that we pray together. Restoration in the name of Jesus.
Rendoriabo, Sakantariaba, Rendoriaba, Sakantariaba, Randoriaba, Sakantariabo, Randoriaba, Sakabaraba, Rendoriaba, Kantariaba, Randoriaba, Sakabaraba, Kyandoriaba, Kantariaba, Randoriaba, Sakantariaba, Randoriaba, Sakabaraba, Randoriaba, Sakabaraba, Randoriaba, Sakabaraba, Kyandoriaba, Kuriaba, Randoriaba, Kantariaba, Randoriaba, Kuriaba, Randoriaba, Sakantariaba, Kyandoriaba, Sakabaraba, Rendoriaba, Satariaba, Randoriaba, Kuriaba, Randoriaba, Sakabaraba, Randoriaba, Kuriaba, Randoriaba.
Rikataria rabakosinda. Na urejesho huo unapewa na watumishi. The Lord is dispatching angels. Bwana anaachilia malaika utakaokwenda pamoja nao kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya shughuli zako. Hautakuwa peke yako. Angels are dispatched to save you on that area. Kwa nini malaika wanaachiliwa? Kulikuwa na nguvu ya giza, kulikuwa na mapepo, kulikuwa na majini kinyume na wewe. Bwana anaachilia malaika ili wapigane on your behalf, wapigane on your behalf. Bwana analeta urejesho. Rakataria rabakosinda, yekotaria rabakosinda. Pray for them, pray for them. Rikataria rabakosinda, rikanaramakunda rabakama irabo.
Nyosha mikono yako miwili juu. Randoria, fungua kwanza kinywa chako we mwenyewe. Fungua kinywa chako we mwenyewe. Randoria basaka, Randoria basaka, Rakantariaba basika, Randoria bakuriaba, Rakantariaba basika, Randoria basika, Randoria basika, Randaria basika. Iko neema inaachiliwa. Hiyo ni neema ya urejesho. Hiyo ni neema ya urejesho. Hiyo ni neema ya mageuzi. Hiyo ni neema ya maongezeko inaachiliwa. Kila ulichopoteza, kila ulichopoteza kinarejea, kinarejea. Hata kama ulitengeneza hasara, Bwana anakurejesha. Randori ya basika, ewe Roho wa uweza, ewe Roho wa nguvu, ewe Roho wa miujiza, achilia, achilia, achilia uweza wako. Nguvu ya Mungu inaachiliwa. Randori ya basaka, rakatariaba, randori ya basika. Pokea urejesho, pokea neema ya urejesho, pokea neema ya urejesho, pokea neema ya urejesho. Randori ya basika, randori ya bakuriaba, randori ya basika. Wewe amini tu, Bwana anakutoa hata kama ni magonjwa, Bwana anayaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ni mwanzo mpya, tunatangaza mwanzo mpya, natangaza mwanzo mpya, natangaza mwanzo mpya, natangaza mwanzo mpya.
Kataria rababo, arabakosaka, rekota, rekosinde,
Randori ya basaka, rakatariaba, randori ya basaka, randori ya basika, randori ya basika.
yekataria rababo, oriamanda rabakosinde, rikataria rabakosinde, ikataria rababosa, mandarebekandabo, orabakosandarabakam, oriamakasanda, rekotaramakanda,
Natangaza marejesho, natangaza urejesho, natangaza urejesho, natangaza urejesho, natangaza urejesho. Pokea, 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 pokea. Randoriaba, randoriaba, sakabaraba, randoriaba, randoriaba, sika.
Sema maneno haya: ninaamini urejesho kwenye familia yangu, urejesho kwenye huduma yangu, urejesho kwenye uchumi wangu, urejesho kwenye ndoa yangu, urejesho kwenye ajira yangu, urejesho wa kibali kilichopotea, urejesho wote, urejesho wa vyote kwa jina la Yesu. May the hand of the Lord be upon you. Mkono wake Mungu uwe juu yako. Bwana akupe haja ya moyo wako. Mwaka 2025, nuru za uso wa Bwana zikuzukie, nuru za uso wa Bwana zikuzukie, kama ilivyokuwa kwa Yakobo, jua likuangazie. Kwa jina la Yesu ninakemea na kuondosha giza lolote katika maisha yako, ukaone kibali na upendeleo, ukauone wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Kila mmoja aseme amen. It is done. Imeshafanyika. Amini, imefanyika. Amini, imefanyika. Amini, imefanyika. Amini, imefanyika. Amini, imefanyika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Kwa dakika chache sasa tutakwenda mbele za Mungu sote kwa pamoja. Useme mwenyewe mbele za Mungu haya mambo matatu. Mwambie Mungu mageuzi ya maisha yako. Mwambie Mungu juu